Mungu amekubariki, kuna kitu ambayo utakipata ambayo amekubariki nayo, hakuna wa kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama akijaribu namna gani, hata akifanya kwa njia gani, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia. Maana Mungu amekubariki, Mungu amesema utakuwa nayo na lazima utakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaona kwamba wakati Balaamu alienda kulazimisha aende kuwalaani, malaika wa Mwenyezi Mungu alishuka kumpinga. Bwana Yesu asifiwe. Wote wale maadui wameinuka juu ya maisha yako wataenda kupingwa, wale ambao wanakuendea wataenda kupingwa, yale ambaye wanakufanyia wao yatarudi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Yatawarudia wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Watarudia wao wenyewe na watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda kukufunga usiendelee, atafunga familia yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ni mbarikiwa wa Mwenyezi Mungu, hakuna wa ukulaani. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kuharibu biashara yako, anaharibu zake. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwaambie ya kwamba kuna jamaa fulani tulikuwa tunafanya na yeye biashara siku wakati fulani hivi ambaye tulikimbizana sana. Wakati aliona Mungu amenibariki ameninua, yeye alikimbilia kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Mganga akamwambia kwamba huyu ako na dawa kali na mimi wacha nikupee yangu ili uende ukamshinde. Bwana Yesu asifiwe. Ili akuje kufunga yangu yake iendelee. Alikuwa anakuja na hiyo madawa na mwaga pale mahali tunafanyia biashara, sisi tunapita hatukufi, bado tunaendelea kufanya kazi, customer wanaendelea kukua wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwishowe ile dawa ambayo aliiweka ilikula biashara yake ikaisha yote na akafunga akaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kilichobarikiwa na Mungu hakuna mwa kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe unamwogopa shetani, wewe simama na huyu Yesu, maana ukisimama na Yesu ina maana ya kwamba wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wa kukutisha, hakuna wa kukufunga. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wa kukufunga. Wakati maadui wanakuja kwa njia hii, wanafungwa macho, hawatakuona. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anakuficha, hawatakuona. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na bidii ya kumtafuta Yesu. Uwe na bidii ya kukaa karibu na huyu Yesu. Kwa Yesu kuna faida kubwa sana. Kama sio Yesu angekuwa mahali hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukamshikilie sana, usimwache hata siku moja. Wakubaki nyumbani, wacha akae huko. Wewe mshikilie Yesu, endelea kutembea na Yesu. Usiangalie shida uko nayo, usiangalie yale ambaye yamekushinda, mwangalie Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Yesu peke yake, maana yeye yuko kwa ajili yako. Yeye yuko anapigania maisha yako. Yeye yuko anaangalia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuona kwamba umeshindwa, hakuna mahali unaenda, lakini Mungu anajua kuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna baraka ambayo amekuwekea huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtu anisomee kitabu hicho hicho tulikuwa tunasoma, unisomee sura ya 23 mstari wa 23.
Kitabu ni Hesabu ama Numbers chapter 23 verse 23 nasema, hakuna uchawi dhidi ya Yakobo wala hakuna uaguzi dhidi ya Israeli. Sasa itasemwa kuhusu Yakobo na Israeli, tazama yale Mungu aliyotenda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema nini? Inasema ya kwamba hakuna uchawi katika nyumba ya Yakobo, hakuna urozi katika nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mchawi ataweza kusimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ni mtu wa Mungu. Hakuna uchawi, hakuna uwanga. Hata kama wanakuendea pale kwa mganga hawatakuweza, bado wewe unaendelea kuendelea mbele, unaendelea kusonga mbele, wanaendelea kuuliza maswali, mbona hajakufa, mbona hajafilisika? Wanaendelea kuona ukisonga, ukisonga, ukisonga mpaka watamwisho watasimama, wataanza kumsifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watasema ya kwamba kweli huyu ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiombee maadui kukufa, tuwaombee waishi kwa muda mrefu, waone jinsi Mungu anavyotubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu chochote atakupangia lazima kitafanyika. Hata kama waende wapi, lazima kitafanyika. Hata kama wafanye nini, lazima kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiwe na shaka, usiwe na hangaika sana, usiwe nasema ya kwamba mbona sijapata.
Mbona Mungu achelewi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu achelewi, ila anakuja kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuna siku anachelewa hata kidogo. Anakuja kwa wakati wake ambaye aliyoupanga mwenyewe.